Naam, karibu tena kwenye sehemu ya Vijimambo asubuhi ya leo, na ningependa kwenye Vijimambo watu waangazia masuala na vitabia ambavyo ni chwara ambavyo faa tuachane nazo. Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo. Naam, na leo niruhusu basi nianze tu kwa kusema kongole kwa yule ambaye na makiwa, kwa yule ambaye basi alikuwa ni mfanyikazi wa chumba cha maiti kimoja kule kaunti ya Nakuru, ambaye basi aliweza kuaga dunia, ingaje mpaka governor, ukiona ni mfanyikazi wa mochari, niruhusu niseme hivyo, ni mortician wanavyosema, lakini mpaka governor amerecognize na ameongea kuhusu huyu mortician na anasema kwamba yani anaomboleza na familia. Inasemekana kwamba huyu jamaa, ndugu huyu marehemu Makiwa kwa familia, inasemekana kwamba alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anawatia watu, yani ukienda pale una mtu wako ako pale mochari, ni mtu ambaye angekutia moyo mpaka usikie kufarijika. Yani ako pale si kazi tu, ako pale mpaka anatia watu moyo, anawafariji na anafanyia kazi vizuri. Yani ni mtu ambaye anapenda kazi yake. Na hapo ndipo basi naanza kutafakari kuhusiana na wengine ambao tu kazini. Ni vyema tuige mfano wake kwamba unapenda, si kwamba lazima ufanye kazi pale, lakini popote pale unapofanya kazi, penda kazi yako. Na kuna watu ambao ushaienda kwa hoteli, unataka kusaviwa na mtu lakini amekasirikia, hujamkosea, hujamuongelesha, lakini amenuna tu, amekasirika. Ni kama labda salari yake ni kidogo, kwa hivyo amekasirikia mdosi wako. So ukikasirikia mdosi wako, uletee mteja pia, uletee mteja wako. Unapata mtu amekasirika, unashindwa huyu ni askari, maana askari hakuna kucheka, ndio unavaa sura kazi. Mtu akikuangalia hivi kama ni mshukiwa amekosa kitu, mwenyewe anaanza kutukunyuma, anasema si mimi, si mimi, unajua huyu amekosa. Kwa hivyo hiyo ndio lakini sasa ukichukua sura kama hiyo unapeleka kwa waiter kwenye hoteli, unachukua sura kama hiyo unakuwa wewe ndio usher kanisani, mpaka washirika wanahama kanisa. Hai, please penda kazi yako, iwe ni kazi ya juu ama ya chini. Usimalizie hasira kwa wateja wako ama kwa clients wako. Usifike mahali ukaenda ukafanya vitu visivyofaa kwa sababu umeenda tu pale. Unajua umeenda pale, wewe ni bawabu, ndio umesoma, ulihitaji kuwa na kazi nyingine, lakini kwa sababu hujaipata na hii ndio umepata, ipende. Maana for the time being uko hapo na hiyo ndio inakusaidia kupata pato lako. Lakini unakasirikia watu wote, watu hawajui kile unapitia unless kama umeshare na mtu. Kwa hivyo please penda kazi yako. Watu wa kuvent na kutoa hasira zao kwa wateja na clients na kadhalika na customers, hiyo ni tabia chwara. Popote pale ulipo, penda kazi yako, au sio? Anyway, ni kwenye Vijimambo asubuhi ya leo, na kama una tabia ya kutolea hasira mahali ambapo hapafai, ai, achana nayo, la sivyo inaweza ikakugharimu hata kazi yako. Kwa hivyo tabia chwara yeke kule kando na maisha yasonge mbele, au sio? Ni VMM ukipenda Victor Mandala kwenye Vijimambo asubuhi ya leo. Tabia chwara pantambua, sema pataka. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share, na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.